Kwa niaba yako mtazamaji, naomba tumuulize shekhe tu hapa. Kuna hizi sharti umeweza kuzizungumza, ni sharti zipi hizo ambazo zinatakiwa kwa mwenye kuhiji?
Naam, taban sharti za kuhiji, kwanza alislam, lazima mwenye kuhiji awe Muislamu. Maana yake asiokuwa Muislamu hata kama atakamilisha yote, lakini kwa kukosa sharti hii ya Uislamu, hija yake haitoswihi, haitokubalika. Kwa sharti ya kwanza ni Uislamu. Lakini sharti ya pili at-taklif, yani mtu awe ni mukallafu kisheria. Nayo ni nani? Ni mtu aliobaleghe mwenye akili. Lazima awe mtu amefikia kubaleghe na ana akili. Mtoto mdogo au mwendawazimu sharti hii hana. Japokuwa akienda kuhiji wanasema mtoto mdogo ina swihi hija yake, lakini sio kwa ulazima. Kwa hiyo sharti ya pili lazima awe ni mukallaf. Na mukallaf tunamkusudia nani? Mtu aliobaleghe na ana akili timamu. Sharti ya tatu alhurriya, uungwana, yani mtu awe huru, si mtumwa. Sio mtumwa. Mtumwa akienda hija yake itaswihi, lakini sio kwa njia ya ulazima. Na sharti ya nne al-istitaa, ni kuweza, kama tulivyoeleza huko mwanzo, kuweza kwa masurufu yake yeye ya njiani, lakini pia ya kuachia watu nyumbani. Isiwe yeye amekwenda zake kuhiji, wakati kwa hija nyumbani huku watu wanateseka na kuumia. Kwa aweze kujikimu yeye, kuwakimu watu wake nyumbani atakaowaacha, lakini kadhalika kuweza kujisaidia yeye njiani na siku zote zile za hija atakazohiji kule. Na ya mwisho wanasema hii inamhusu mwanamke. Mwanamke hawezi kwenda kuhiji peke yake ila apate muhrim. Muhrim ni yule mtu ambaye kwamba hawezi kisheria kumuoa au aende na mumewe, ambaye yule ndo anamuita nani? Muhrim. Kwa hizi ni sharti tano muhimu zinazotakiwa zitekelezwe na mtu mwenye kuhiji. Nizipite haraka haraka. Kwanza Uislamu, pili taklif, kubaleghe na akili, tatu uwezo, nne alhurriya, uungwana, na tano ni kitu gani? Kupatikana muhrim kwa mwanamke.